Yes, ya mjambo tena kwenu nyote wandugu wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Kwetu TV. Nyote kwa ujumla mnaoendelea kuzifuata habari zetu mbichi za kila siku na kila wakati mkiwa mbali na karibu, tunawasalimia. Wale mnaotufuata mkiwa Marekani, tunawasalimia sana mu state tofauti hapo Marekani, Ohio, Kentucky, North Carolina na muzingine state zote tunawasalimia sana. Na pia tunashukuru kwa support yenu, michango yenu inatufikia kabisa kila siku. Tunasema asante kwa kuisupport media yetu ya Kwetu TV. Tunaomba kuendelea kuzisambaza habari hizi na pia kuendelea kutusapoti kama kawaida, na tusiwasahau wanaotusapoti wakiwa hapa kwetu Kongo mwa maeneo tofauti, province zote jinsi ni 26. Tunajua ya kwamba ni wengi mnaotufuata mkiwa mu province hizo zote, mu vile ya Goma, Bukavu kote, Uvira, Beni, Lubero kote kabisa. Tunasema asante kwa support yenu na pia tunawasalimia nyote na tunawaambia kwamba kama una biashara yako ambayo unataka ijulikane kabisa, usisite kutuandikia kwenye namba hiyo ya WhatsApp ili biashara yako ipite hapa kabisa, wengi waijue. Hivyo itakuwa vizuri kwako kufanya biashara yako ijulikane, uwe mchuruzi ama biashara yote hapa kabisa, tutakuja kukusaidia ili nani biashara yako iwafikie wengi. Habari zetu za siku ya leo jeudi le 25 juin 2026 ni taarifa mingi, ni taarifa kabisa kutoka kwenye shamba la vita katika maeneo tofauti jimboni Kivu Kaskazini na Kusini. Tutakuja kuambia hali halisi na yote yanayoendelea siku ya leo kwenye shamba la vita katika maeneo ya Minembwe, Walikale na hata muzingine eneo, na tutawaambia kuhusu FARDC ambayo ilikataa shutuma zozote za kuangamiza jamii na kuonya dhidi ya majaribio ya AFC M23 ya kutumia vibaya siasa za utambulisho. Ni wakati AFC M23 kule Minembwe inasemeka kwamba FARDC iko na mpango wa kuwaua Wanyamulenge. FARDC ilikanusha hayo kabisa. Katika taarifa zetu za siku ya leo, huko London, Kongo na Rwanda ziliahidi kupunguza mvutano huko Minembwe na kutekeleza makubaliano ya Washington. Tutawaambia kabisa hayo yote katika taarifa zetu kamili, na tumewaletea habari mingi mingi tena mu maeneo tofauti. Tutawaambia komasti wasio iko kama kawaida. Mnaoifuata ni Kwetu TV, ni kituo bora cha matangazo kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo. Tutawaletea taarifa za kweli tena zenye uhakika, na tunawaomba kusubscribe, yani kujiabone ili kukuwa nazipata taarifa zetu zote tano kwa tano, kukomante na kuzilike hizi habari pia na kuzisambaza. Mes frères, muzipartage, ayombi kitu ni kukamata lien ya habari zetu unaisambaza mu magrupe ya WhatsApp ama hata kwa media ili ziwafikie wengi. Ile ni kitu kizuri, ni kutusapoti pia EOC ile inakuwaka kutuapu yetu, kisha na kwamba mko nazisambaza, tunakuwaka na kuraji ya kutumika tukiona kwamba habari zetu mko nazipenda na kuzifikishia wengi, na tuna matumaini kwamba hayo mtayafanya kabisa, na mkiwa mnataka kukuwa nazipata taarifa zetu zote za kila siku, muguse kwenye linki yetu ambayo iko pale mkomantere, mujiunge na WhatsApp yetu, na hapo kabisa taarifa zetu zote mtakuwa mkizipata tano kwa tano.
Huyu ni mganga Engonga, mtaalamu mwenye uzoefu na anayekamilika. Anarejesha vilivyoibiwa, mali yako iliyopotea anarudisha bila shaka. Anawasaidia wanawake waliopatwa na matatizo ya uzazi na kuwasaidia kupata uwezo wa kupata watoto. Anatibu magonjwa ya uchawi na matatizo ya akili na kurejesha maisha katika hali ya kawaida. Kama umekwama kazini na hupati mafanikio, mganga Engonga anakusaidia kurudi kwenye maendeleo. Anatibu mikosi na vitu vyote vinavyokuzuia kupata mafanikio. Mwanamke na mwanaume waliotengana, mganga Engonga anaunganisha na kurudisha upendo wao. Na kama unataka kujua kama mwezi wako na kusaliti, mganga Engonga anaweza kukuonyesha ukweli. Ngao tunafika kila mahali kuwasaidia wateja wetu. Makao makuu yapo Uganda, Kabare, na pia tunapatikana Kongo, Goma. Usisite, mwandikie WhatsApp au mpigie simu kupitia namba +256 70 45 10 381 ili maisha yako yabadilike.
Moja kwa moja taarifa zetu kamili za siku ya leo tuzianzie kwenye shamba la vita bila kupoteza muda wetu, tuwapeleke huko Minembwe tuambie situation iko aye siku ya leo. Mapigano makali yanaendelea kabisa depuis jana ndani ya maeneo ya Ilundu na Alenge kwenye jeshi la Kongo linaendelea na mashambulizi makali dhidi ya wanajeshi wa Twirwaneho na AFC M23 katika eneo hizi zinazopatikana katika nyanda za juu za Fizi. Ni maeneo yanayopatikana karibu na Minembwe.
Tofauti na siku chache ambazo zimepita, leo FARDC njo yenye tena iko mo offensive, donc njo yenye iko mo ma attaque ikiatake waasi wa AFC M23 na Twirwaneho katika eneo hizi. Jeshi la Congo mpango wao toujours iko ya kusonga mbele na wakamate Minembwe Centre, donc njo objectif yao katika vita vinavyoendelea katika eneo hizo za Fizi. Mapigano makali ambayo yalianza siku ya jana mpaka siku ya leo jeudi yanaendelea kati ya jeshi la Congo na wazalendo na jeshi la Burundi wakiungana wote kwa ujumla wakipigana na wasi wa Twirwaneho na AFC M23. Eneo za Ilundu na Alenge zinaendelea kuripotiwa ndani ya mapigano makali. Alenge na Ilundu zinapatikana karibu na maeneo za Kakenge mbele kidogo, na huko naelekea katika Minembwe me ng'ambo ya Lunundu, hizo kote njo kwenye wako napigania. Mapigano haya yanaendelea kukuwa makali zaidi kwa sababu kunatumikishwa vifaa vingi mkiwemo ndege za kivita, drone, bombardement grave ziko nafanyika huko, na FARDC iko natumikisha madrone kubombarde maeneo ya AFC M23 kule na Twirwaneho ili kudhoofisha ama kupunguza nguvu kabisa za Twirwaneho na AFC M23. Depuis jana mpaka leo kabisa mapigano yanaendelea. Jeshi la Kongo linapenda tena liokipe eneo hizi za Alenge, eneo ya Ilundu na kukua na avantage tena ya kuweza kukamata Minembwe Centre, kwa sababu wakiwa wamekamata tena Ilundu wanaweza kukua Minembwe Centre kupitia eneo ya Lunundu. Après Ilundu ni kufika Lunundu directement Minembwe Centre, na njo vita jinsi vinasimama kule, mapigano makali yanaendelea. Katika mapigano makali yanayoendelea katika eneo hizo za Fizi, AFC M23 Twirwaneho mara kwa mara huwa wanashutumu jeshi la Kongo kuwa liko na mpango wa kuwaua Wanyamulenge, nasema kwamba ile njo ambisio ya jeshi la Kongo. Baada ya matangazo mengi ya AFC M23 na Twirwaneho kuhusu hayo, jeshi la Kongo lilikuja kutangaza tangazo ambapo walikataa kabisa shutuma za kuangamiza jamii ya Wanyamulenge, na pia wao wakaonya dhidi ya majaribio ya AFC M23 ya kutumia vibaya siasa za utambulisho. Mnifuate tano kwa tano niwaambie taarifa ya FARDC jinsi ilikuwa ikisema. Vikosi vya wanajeshi vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC vilijibu vikali kauli zilizotolewa na viongozi wa harakati za kisiasa na za kijeshi za AFC M23 kuhusu hali ya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na madai ya mateso kwa jamii ya Wanyamulenge yaliyotolewa wakati wa mkutano wa waandishi wa habari uliofanyika wiki iliyopita huko Goma, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini. Katika taarifa iliyochapishwa Jumatatu Levende na kusainiwa na Lieutenant Kanali Mak Hazukay Mongba, msemaji wa muda wa FARDC, jeshi la Kongo linashutumu harakati za waasi kwa kuendesha kampeni ya propaganda na taarifa potofu inayolenga kudhalilisha taasisi za jamhuri na kupotosha umakini kutoka kwa majukumu ya muungano huu katika vita vya uchokozi vinavyoendeshwa dhidi ya Kongo pamoja na ukiukaji mkubwa wa sheria za kimataifa za kibinadamu na haki za binadamu ambazo huhusishwa nazo mara kwa mara. Kulingana na FARDC, madai ya mauaji ya halaiki, mauaji yanayolenga Wanyamulenge au mateso yanayoelekezwa dhidi ya jamii fulani za Wakongo hayana msingi wowote. Jeshi linaamini kwamba madai haya yanalenga kuficha jukumu linalohusishwa na muungano wa AFC M23 katika mzozo unaokumba mashariki mwa Kongo. Katika taarifa hiyo, jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo lilikataa kabisa madai ya mauaji yanayodaiwa, mauaji ya kimbali au mateso yanayoelekezwa dhidi ya jamii yoyote ya Wakongo. Madai haya hayana msingi kabisa, yanakuja wakati ambapo ripoti kadhaa kutoka Umoja wa Mataifa na mashirika ya kimataifa ya haki za binadamu yanaandika ukiukaji mkubwa unaohusishwa na muungano wa AFC M23, ikiwa ni pamoja na mauaji ya kifupi, mauaji ya raia, utekaji nyara kwa ajili kwa lazima, unyanyasaji wa kijinsia, kuhamishwa kwa lazima kwa watu na ukiukaji mwingine mkubwa wa sheria za kimataifa za kibinadamu. FARDC inaona shutuma hizi kuwa za uongo na za kejeli zenye lengo la kupotosha ukweli na kuepuka uwajibikaji ndani ya muungano. Pia wanalaani vikali kile wanachokielezea kama jaribio la muungano wa AFC M23 kutumia vibaya utambulisho wa jamii na uhusiano wa lugha ili kupanda mgawanyiko miongoni mwa watu wa Kongo. Kulingana na jeshi la Kongo, kampeni hii inalenga Kuwashindanisha watu wa mashariki mwa nchi ya Kongo dhidi ya wenzao katika majimbo mengine kwa lengo la kudhoofisha mshikamano wa kitaifa na kutumiza malengo ya kisiasa na kijeshi ya muungano huo. Hapo nadhani kwamba mlikuwa mkinifuata bie. Hayo yote njo yenye FARDC ilitangaza jana kuhusu shutuma za AFC M23 ya kwamba FARDC plan yao huko ni kuwa Wanyamulenge. Tuendelee na habari zetu kama kawaida, nimewaletea taarifa mingi. Habari zetu tuwapeleke mu ville ya Beni. Mu ville ya Beni, gavana mkuu wa Nord Kivu anayekaa mu ville ya Beni, parti zinazoongozwa na FARDC, alichaguliwa kuwa kiongozi ambaye atakuwa akiongoza operation za jeshi la Congo mu maeneo zote zenye ana contrôle. Donc kama umenisikia bien, yeye njo mwenye atakuwa kiongozi mkuu wa operation za kijeshi dhidi ya waasi wa AFC M23. Huyu gavana anaitwa Somo Kakule, gavana wa Nord Kivu anayeishi katika mji wa Goma. Siku ya jana ndipo aliteuliwa kuwa kiongozi mkuu wa maoperation za kijeshi za FARDC zinazoendelea mashariki mwa nchi ya Kongo za kupigana na waasi wa AFC M23, mkiwemo pia waasi wa ADF na zingine magrupe arme tofauti zinazofanyia kazi mu Nord Kivu. Huyu gavana katika taarifa iliyosainiwa na Guy Kabombo Muadiamvita aliteuliwa kuwa njo mwenyewe ataongoza maoperasio zote katika jimbo ambalo analiongoza, na leo kabisa akawa njo mwenye atakuwa akiongoza operation zote, ni kuhusu AFC M23, ni kuhusu ADF, ni kuhusu zingine groupe arme mu Nord Kivu kwenye FARDC na contrôle. Yeye njo mwenye atakuwa mkuu wazo, yeye njo mwenye atakuwa akipanga operation zitafanyika hivi, jeshi la Congo. Donc yeye njo mwenye atakuwa akipanga kabisa operation hayo. Yanasikika, tusikawie kuhusu hayo, tuwapeleke Walikale. Walikale mefreye, kufuatia ukosefu wa usalama unaochochewa na wazalendo katika eneo la Batakirwa, watu waliokimbia makazi yao wanadai kupelekwa kwa FARDC katika eneo hiyo ili kurahisisha kurejea kwao. Hali ya usalama bado inatia wasiwasi katika eneo la Batakirwa lililoko katika kundi la Bafuna. Niliwaambia kwamba ni mteritwari ambapo mapigano kati ya makundi mawili hasimu ya kundi lenye silaha la Uhuru Kongo yanaendelea kuingiza raia katika hofu na kutokuwa na uhakika. Tangu kuzuka kwa vurugu hizi za kutumia silaha, wakazi wengi wameacha vijiji vyao kutafuta hifadhi msituni na maeneo ya jirani. Zaidi ya wiki moja baada ya kuhama kwao, wengi wao bado hawajaweza kurudi vijijini mwao kutokana na kuendelea kuwepo kwa wapiganaji katika eneo hilo. Kulingana na shuhuda zilizokusanywa, vijiji vya Isea, Bubere, Buringa, Tusangwa na Kilambo vinabaki chini ya udhibiti wa wanaume kutoka kundi linaloongozwa na Mashite kufuatia mapigano ya hivi karibuni na kundi la mpinzani wake Zidane karibu na Isea na Bubere. Uvamizi huu unaendelea kuchochea hali ya hofu na kuzuia kurudi kwa watu waliokimbia makazi yao. Na wakazi katika eneo hizo wanasema kwamba wanataka kurudi nyumbani ili kuendelea na shughuli zao za kilimo na kujenga upya maisha yao, lakini ukosefu wa usalama unawazuia sana kufanya hivyo. Katika maeneo yao ya kimbilio, watu waliokimbia makazi yao wanaishi katika hali mbaya ya kibinadamu, wakiwa wamekabiliwa na hali mbaya ya hewa, wakikosa chakula na bila msaada. Wanasema wanapitia mateso makubwa. Wakikabiliwa na hali hii, wanatoa wito wa dharura kwa mamlaka ya Kongo kwa ajili ya kupelekwa kwa vikosi vya jeshi la Kongo FARDC pamoja na polisi wa kitaifa wa Kongo ili kulinda eneo hilo na kurahisisha kurejea kwao. Katika taarifa yao, wakazi wa huko wanasema kwamba wanatoa wito kwa mamlaka kupeleka wanajeshi wa maafisa plito na maafisa wa polisi wa FARDC nyumbani kwao ili kuwalinda kwa sababu hawana usalama wakiwa na wazalendo ambao wako muzile eneo. Wanasema kwamba wanaendelea kupigana na pia wanaweza kupigana tena na wakazi watakuwa wahanga wa mapigano hayo. Kulingana na vyanzo vya usalama vya eneo hilo, uhasama kati ya makundi mawili ya kundi lenye silaha la Uhuru Kongo unaaminika kuwa chanzo cha mapigano hayo ambayo tayari yamesababisha vifo vya wapiganaji 7 na majeruhi 5 pande zote mbili. Katika eneo hizo jeshi la Kongo kama Wamesikia kabisa hii taarifa vizuri, wanapaswa kudeployer maunité kule waweze kulinda watu kutokana na usalama kidogo unaoendelea huko ukifanywa ama unaohusishwa na wazalendo. Donc wazalendo kule wanapigana mchana na usiku, na wakaji njo wanalipa gharama kubwa huko kutokana na mapigano hayo. Jeshi la Kongo, wakaji wa maeneo hayo wanapenda lifike kule na wafanye kazi yao, walinde wakaji, kwa sababu wazalendo bisha washinda, kazi yao ni kupigana mchana na usiku. Tuendelee na taarifa zetu kama kawaida, niwaambia kwamba siku ya leo nimewaletea taarifa mingi tena mingi sana. Tuwapeleke Bibokoboko pale ni Sud Kivu ndani ya territoire ya Fizi Tuzoro. Hii eneo inakaliwa na jeshi la Kongo na kuna kwaka Wanyamulenge wa mingi mu ile eneo. Sasa Dunia Kashindi Fabien, komanda wa 33e region militaire inayo kaa Uvira, alifanya visite kule akapatana na viongozi tofauti wa huko. Aliyoyasema yote, aliyoyatangaza yote, njo ile video muifuate.
Kila siku parce kwetu kwa Afrika tunasema kukiwa problème batu wanakalaka chini ya muti, na ile chini ya muti mnamaliza shida yenu yote, na kila mtu anarudia kwa hakuka hata batu wakipigana mipanga inaisha, na huku kwetu ilishaisha. Na njoo ile tawaomba message fort kuwapatia wengine wa mgeto ilikuwa Minembwe, kama bale batu belikuwa na bukule bana baprendre en otage. Imagine leo ule Samatama iko nekala vitu katikati ya population, anajideplacer ku gauche na population, haendi hata kupita kwa benzake. Juu ya nini? Juu auishe population. Sijui kama wazee kuna shida kidogo ya kuniambia nimesikia bure. Nilisema kwetu ku tradition, hata tuko wanajeshi na tuko na tradition. Tradition ni kama unaenda kutembea wazazi, kutembelea wandugu, na kusema namletea tu kari na quelque chose. Ndio nilitia nayo ya kumwachia nyinyi na kuwapatia message ya paix. Bila kusema mingi, nadhani mie naishia pale. Sasa nafungula masikio hata pendant 2 minutes, 5 minutes, mashida ingine yote mashida yenu ni administratif. Sie ni sécurité. Yeye ndio akutatua mashida yenu zote zingine, problème ya développement, problème ya vitu ni yeye. Gisi naona barabara hapa ingeli shida, maeni nakutana, ile problème ni mweye muta résoudre hayo na administrateur wa territoire, parce que yeye ndio chef wa Bulongo. Mais sie tunaangalia sur le plan sécuritaire, tuko na appuyer ni administrateur. Juu kama kuko problème, unaonaka souvent c'est l'armée qui vient kuangalia comment est-ce que tutaétablir sécurité. Nadhani nilikuwa nao kidogo, njoo ile tunasikilizana.
Nadhani kwamba ile video mmeifuata, umesikia yote ambayo alikuwa akiambia wakaaji wa huko. Visite yote ilikuwa na mission ile ya hayo yenye aliyasema. Tuendelee na taarifa zetu kabisa, niwaambia kwamba nimekuja na mbichi siku ya leo. Tuwaambie kuhusu PPRD, parti politique yake ancien president Joseph Kabila ambayo tena ilianzisha upya kazi zake nchini Kongo. Mnajua ya kwamba PPRD ya Joseph Kabila ilikuwa imesimamishwa na gouvernement ya leo ya Kongo kutofanya kazi tena nchini Kongo. Alikuwa amesimamishwa kabisa kwa kazi yoyote nchini Kongo. Siku ya jana njo waliamua tena kuanzisha upya kazi zao nchini Kongo bila hata ruksa yoyote, wakasimama wakafanya réunion na wakafanya nani presse de conférence, yani conférence de presse ambapo walitangazaka kwamba nao kabisa wako napinga gouvernement ya leo kuunga nani katika mpango wa kuchanger constitution ama kubadili katiba. Katika taarifa yao siku ya jana walisema ya kwamba hawatasimama kamwe wakati gouvernement ya leo iko na mpango ya kufanya mambo ambayo itakuwa mprofit yao tu. Sema kwamba gouvernement ya leo ikichanger constitution watakuwa tu na wako na profit yao peke. Wanapenda President Felix Tshisekedi aendelee kuongoza pays ya Kongo kabisa mpaka kufa kwake.
Nasema kwamba hata mbali na hayo pays inaweza nayo ikagawanyika, balkanisation inaweza ikafanyika. Na PPRD ilisema kwamba depuis siku hiyo hiyo ya jana kazi zao zitaendelea nchini Kongo, na gouvernement haijatangaza chochote kuhusu hayo. Ni wakati kwaka ishakasimamishwa na gouvernement ya Kongo kutofanya kitu chochote ama kutofanya kazi tena nchini Kongo. Tukiendelea na taarifa zetu, tuwaambie kuhusu uhamasishaji wa rasilimali kwa ajili ya FARDC, ambapo ni mambo yaliyoandaliwa na Guy Kabombo kuhusu viongozi tofauti ambao wote wanapaswa kukua naleta msaada kwa kusaidia jeshi la Kongo. Kwa maagizo ya makamu waziri mkuu, waziri wa ulinzi wa kitaifa na masuala ya vita Guy Kabombo, ujumbe wa mfuko wa msaada na maendeleo wa FARDC umezindua kampeni ya uhamasishaji wa rasilimali kwa taasisi za umma na akaunti maalum ili kuunga mkono juhudi za vita. Ujumbe huo unaongozwa na General Brigade Mazula Ilunga Dieudonné unawaleta pamoja wataalamu kutoka Wizara ya Ulinzi, Wizara ya Bajeti na Sekretarieti Kuu ya Ulinzi ili kuweka mkakati wa ukusanyaji wa rasilimali zitakazotumika kuimarisha uwezo wa vikosi vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, iliyoanzishwa na amri ya Rais Mkuu wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Ina jukumu ile operation ama misheni inaitwa FSD FARDC ina jukumu la kuchangia ufadhili wa mipango ya maendeleo ya kijeshi. Lengo ni hasa kuhamasisha taasisi ya washirika kuhusu umuhimu wa ushiriki wao katika ulinzi wa taifa. Na bila kuambia mengi sana, video iko pale, muifuate, mtakuja kuelewa yote kuhusu hii habari. Nadhani kwamba video hiyo mmeifuata bien na mumefahamu mengi kuhusu hayo. Tuendelee na taarifa zetu directement, ni waambie kuhusu marche ambayo inaandaliwa le 8 juillet 2026 na waopoza, ambapo ministre des droits humains Samuel Bemba Kabuya aliambia ama aliwonya wanaoongoza kabisa ile marche kuwa wanapaswa kufanya manifestation ndani ya mambo yanayokubalika, yani wanapaswa kuifanya memu njia zinazokubalika, hapana kufanya marche katika njia zisizokubalika. Marche ambayo ilikuwaka le 12 iliachaka watu wengi na wanakufa. Sasa huyu nani Mbemba anasema kwamba wale waandalizi wa ile marche wa opposants wenyewe washaka iandaa wanapaswa kufanya ile marche katika njia zinazokubalika kabisa, hapana kufanya marche katika njia zisizokubalika ili kusikue tena vitendo vibaya ama kusipatikane vifo ndani ya marche hiyo na majeruhi. Tuendelee na taarifa zetu. Niwaambia kwamba huko London, Kongo na Rwanda ziliahidi kupunguza mvutano huko Minembwe na kutekeleza makubaliano ya Washington. Unifuate hapa bien niwaambie yote kabisa walio yaongelea kule na kuyatangaza. Kongo na Rwanda zilijitolea kutekeleza kikamilifu makubaliano yao ya amani ya le 27 Juin 2025 na kutuliza mara moja mvutano unaozunguka Minembwe. Tangazo hilo lilitolewa wakati wa kuhitimisha mkutano wa sita wa kamati ya pamoja ya ufuatiliaji wa makubaliano hayo uliofanyika wiki hii jijini London, yani huko Marekani. Wawakilishi kutoka Kongo na Rwanda na wengine kutoka Marekani, wengine kutoka Qatar, wengine kutoka Togo na mpatanishi wa Umoja wa Afrika na tume ya Umoja wa Afrika walishiriki katika mkutano huo. Kamati ilielezea wasiwasi wake mkubwa kuhusu kuongezeka kwa mapigano, hatari za mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani kwa raia na mchakato wa amani na hali mbaya ya kibinadamu mashariki mwa Kongo iliyoangaziwa hasa na janga la Ebola linaloendelea. Wajumbe wote waliona ni muhimu kutekeleza usitishaji mapigano. Kongo ilitoa taarifa mpya kuhusu juhudi zake za kuwaondoa wanajeshi wa FDLR. Rwanda ilifanya vivyo hivyo kuhusu kuondolewa kwa vikosi vyake na kuondolewa kwa hatua zake za kujilinda.
Hizo mbili zimejitolea kwa kiasi kikubwa kutumia ushawishi wao wa kuhusika waliopo ardhini ili kutuliza hali huko Minembwe, kuunga mkono kupelekwa kwa haraka kwa misheni iliyopanuliwa ya udhibitishaji wa EJVM na kufanya kazi ndani ya mfumo wa pamoja wa uratibu wa usalama ili kubadilishana taarifa kuhusu hatua zinazofuata katika utekelezaji wa makubaliano ya Washington. Pia walielezea kuunga mkono mazungumzo yanayoendelea kati ya Kongo na AFC M23 ndani ya mfumo wa mchakato wa Doha na wakaahidi kujiepusha na kitendo chochote cha uadui au maeneo ambayo yanaweza kuathiri utekelezaji wa makubaliano ya Washington ikiwa ni pamoja na katika majukwaa ya kitaifa. Hayo ndio yenyewe waliongelea yote kati ya Kongo na Rwanda katika mkutano uliofanyika huko Marekani. Mulinifuata pia, kulikuwa viongozi tofauti kutoka Katari, wengine kutoka huko Togo na wengine wa Marekani. Nadhani kwamba napo nako kabisa mumeelewa kuhusu ile reunion ambayo ilifanyika huko London, ni mopei ya Etats-Unis d'Amérique. Mes frères, merci beaucoup na tunasema asante tena sana kwa kuwa mnaendelea kuzifuata taarifa zetu za kila siku na kila wakati. Hizi ndizo habari ambazo tuliweza kuzipata siku ya leo, na tuna matumaini ya kwamba mtazisambaza, donc kuzipartager kwa walio wengi ziwafikie, na msisahau kujiunga nasi na grupu yetu ya WhatsApp. Tupatane tena ndani ya habari zingine zifuatazo za jioni ya leo. Merci beaucoup.